Mdada Zari the Boss Lady amekuwa kama design fulani hivi sasa hivi, kitendo ambacho anakifanya kwa upande wa watoto wake. Tunazungumzia watoto ambao aliweza kuwapata na mkakaa Diamondplatnum, na ni watoto wawili tunafahamu kabisa, kuna Tiffa, kuna Nillan, watoto ambao wamekuwa na distance kubwa sana na wamekuwa na umbali mkubwa sana na baba yao. Hii hapa imezua sintofahamu, ni vipi, ni kwa nini watoto hawa hapa distance hii ambayo imetokea kati yao na baba yao, basi wameshindwa hata kuthamini siku special kabisa ambayo baba yao aliweza kuletwa katika dunia hii hapa. Ni kwa nini? Wakiwa wakitambua tu atabaki kuwa baba yao na wanawapenda kinomanoma. Masuala ya baba na watoto bana kutokuelewana huwa sana sana watoto wadogo kama vile alivyotifa na Nillan, kisababishi kizima lazima kinatokea tu upande wa mzazi yoyote yule, na ni kitu ambacho kiko hadharani kabisa kwamba moja kati ya mzazi ambaye anafanya watoto wale wanakuwa na distance kubwa sana na baba yao ni mdada Zari the Boss Lady, wala si mwingine. Anaweka wale watoto sana na umbali mkubwa sana na baba yao Diamondplatnum, lakini si kitu kizuri na kisaundi mzuka. Hivyo basi watu wamezua sintofahamu katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya story kubwa sana ambayo inaongelewa na kuangaliwa kwa upande mkubwa sana sasa hivi ni mtoto Tiffa pamoja na Nillan kutokuchukua hata kutenga muda mchache tu waweze kumuishi jamani baba yao happy birthday. Baba aliweza kuzaliwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 katika kila mwaka ambao yeye anasherehekea day yake hiyo aliyowahi kuzaliwa na kuletwa katika dunia hii hapa, ambayo Mwenyezi Mungu alimleta kabisa mwaka 89 ndio mkaka Diamondplatnum aliweza kuzaliwa. Kila mwezi wa 10 tarehe 2 anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, na imekuwa so special tena kwa sababu ameongeza tena mtu mwingine ambaye atakuwa anasherehekea naye ama anashare naye siku ya kuzaliwa. Tanasha Donna Oketch akiwa anashare siku ya kuzaliwa na mama mkwe, basi na baba mtoto anashare siku ya kuzaliwa na mtoto wake. Hivyo imekuwa ni siku fulani hivi amazing sana, na imekuwa ni jambo la kipekee. Tunaweza tukasema ni baraka za Mwenyezi Mungu ambazo anazidi kumbarikia mkaka Diamondplatnum. Pia vile vile nyumba inazidi kujawa na upendo na amani. Hata kama amelost vingi, lakini bado ana mtu ambaye atakuwa karibu naye. Tunaweza tukasema kwa design moja ama nyingine, mtoto huyo ambaye ameweza naye kuzaliwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 ni pacha yake na Diamondplatnum. Kwa nini? Kwa sababu wamezaliwa day moja, na hakika kabisa atakuwa ana ukaribu mkubwa sana na babake, kwa jinsi ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch aliwahi kufunguka kipindi akiwa mjamzito, kabla hajaweza kabisa kumleta mtoto huyo, aliahidi ya kwamba yeye atakachosisitiza sana ni kumuonyesha upendo mtoto yule, upendo wote wa baba pamoja na wa kwake. Pia atampenda kinomanoma na kumfanya apende kila mtu, yani atakuwa hana ubaguzi. Hivyo basi naamini kabisa hata ndugu zake kina Nillan, Dylan pamoja na Tiffa, mtoto huyo hapo atawapenda kinomanoma kwa sababu hatakuwa na ubaguzi. Mimi nimeamua nikusogezea historia ambayo inawahusu watoto wa Diamondplatnum pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa nini dada Zari the Boss Lady hajawapa watoto uhuru wa kuweza kumtakia baba yao happy birthday? Ni kwa nini? Maana yeye mdada Zari the Boss Lady ameonekana kabisa kwamba ameweza kumtakia kweli Diamondplatnum happy birthday, lakini kwa kejeli fulani hivi, yani kama vile hajafurahishwa sana. Kwa nini nimekusogezea hivyo? Ni kwa sababu moja ya akaunti ya mdada Zari the Boss Lady iliweza kuposti ikimuishi happy birthday ndio Diamondplatnum, lakini kwa kejeli zaidi, na watu wakasema da, kweli Zari the Boss Lady bado kichaa na uropo uropo bado anao, hajatulia, na anaonyesha kabisa how much anamchukia Diamondplatnum. Huu ugomvi wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamondplatnum ulizua ama uliongezeka kuanzia Diamondplatnum alivyofunguka katika interview, akaweka mambo ya Zari in public ya kwamba si mwanamke ambaye ni mstaarabu, anapenda sana wakorofishane kwa ajili ya watoto na mambo mengine kama yale, hivyo akamwongezea sumu mdada yule. Kiukweli angeweza kumuishi vizuri tu na apite zake, pia angemruhusu kabisa aendelee kuona na watoto, lakini kama vile alichochea sumu, ndio maana mdada Zari the Boss Lady akamweka kabisa mbali hata na watoto na akawanyima watoto kabisa wakimuishi baba yao happy birthday. Hii inaonyesha kabisa ni walali ya kwamba ni yeye amewanyima, maana watoto wale wangekuwa wanapewa simu wanashika wenyewe, wangeweza kumuishi baba jamani, hata wangeimba, wangerekodiwa nini na vitu kama vile. Lakini inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady wale watoto ni kweli hiyo siku aliweza kuposti tu picha ya Tiffa akiwa amejiandaa zake anaenda school, maana tunajua kabisa kwamba siku ya Jumatano ndio ilikuwa siku ambayo Diamondplatnum aliweza kuzaliwa na ilikuwa ni siku ambayo watoto bado wanaelekea shule, hivyo ikaonyesha kabisa kwamba bado Zari the Boss Lady she don't care kwanza, alafu anazidi kuwapa distance watoto, distance kubwa sana Na baba yao mzazi Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho akisaundi mzuka, sio kitu kizuri. Hivyo watu wakaendelea kufunguka, ni kwa nini jamani? Na wakati mtoto Daylan yeye aliweza kumuishi baba yake kabisa happy birthday na akamtakia maisha marefu sana, kwa sababu bado anampenda baba yake hata kama kuna distance. Inaonekana kabisa kuna utofauti wa Zari the Boss Lady jinsi anavyolea watoto na Hamisa Mobetto. Swali linakuja hapo, iko wapi ule upendo ambao Zari alisema atawapa watoto na hatokaa kabisa wajengee chuki kati yao watoto wake na Diamond Platnumz? Sasa inakuwaje ameshindwa kuwaonyesha watoto kwamba ni kweli yeye hataki kutengeneza chuki? Angewaachia watoto wamuishi baba yao happy birthday jamani. Kwa nini anakuwa hivyo mdada Zari the Boss Lady? Kwani atawatenga watoto milele? Mbona kama anabagua na anawapa uhuru wale watoto wake watatu ambao aliweza kuwapata na mume wake Ivan, alafu kama wawili anawabania, alafu anawanyima haki zao. Mtoto ana kila haki kabisa ya kumtakia mzazi wake pongezi za jambo lolote lile. Yaani kama kuna jambo lolote lile, basi mtoto anaruhusiwa kabisa kumpa baba yake pongezi. It doesn't matter kama wametengana, wana umbali gani, no. That one does matter. Lakini kinachomata zaidi ni kwamba mkakaa Diamond Platnumz anahitaji hongera nyingi sana kutoka kwa watoto wake na anahitaji ukaribu kwenye haki za kibinadamu na za watoto pia vile vile. Hiyo hapo hipo kabisa. Mtoto hanyimwi kuonana na mzazi wake, ingawa tu ni kwamba mdada Zari kuna vitu baadhi anafosi, ila Diamond Platnumz na akiamua kweli, akiamua kinomanoma, maana sasa hivi ni kwamba design fulani hivi na yeye ameamua tu aache, maana kama anamsumbua alafu anaona kama anamzingua zaidi, anamnyenyekea sana, kwa hiyo akaamua bullshit. Lakini akiamua kwa maamuzi yake, siku akitaka kuwakusanya watoto wake anawachukua bila hata tatizo, maana atafata haki na sheria pia vile vile, ingawa kuna baadhi ya sheria ambazo zitamfunga funga, maana ye mwenyewe alikubali kabisa kusaini wale watoto wachukue uraia wa South Africa. Hiyo hapo it doesn't matter jamani, kwa sababu inajulikana ni watoto wake kabisa. Na Zari the Boss Lady kuna kipindi tu itafika ata give up na atawaruhusu wale watoto wanavyozidi kukua. Sana sana mtoto wa kike Tiffa, mambo yake atakuwa moto atakapozidi kukua, kwa sababu akifikisha tu 18 atakuwa amejitambua zaidi na kuna mambo atakuwa anahitaji kufahamu zaidi na atahitaji ukaribu wa baba yake kinoma noma. Hivyo sidhani kama atakuwa na uwezo wa kumzuia tena. Liko wapi sasa lile ambalo Zari the Boss Lady alikuwa analisema ya kwamba atahakikisha kabisa hawa watoto hapa anawapa mapenzi yote na anawapa ukaribu na baba yao? Kwa nini hajaonyesha huo ukaribu hapa kwenye siku special kabisa ya baba yao, kuwaruhusu wale watoto waweze kumuishi baba yao siku yake ya kuzaliwa, akaweka kabisa mbali? Mpaka ninavyozungumza na wewe hapa mtazamaji wa Bongo Touch, bado watoto wale hawajaweza kuzungumza chochote juu ya siku special kabisa ambayo aliweza kuzaliwa baba yao, na pia vile vile hiyo siku special wameweza kumpata mdogo wao. Vipi, ni kwa nini inakuwa hivyo? Hawajazungumza lolote kabisa, hawajamuishi. Ingawa kwa upande wa mtoto wa Daylan ambaye analelewa na mdada Hamisa Mobetto, yeye ana makuu sasa hivi, anaendelea na mambo yake na ameweza kumuishi kabisa, ingawa stori za chini ya kapeti zinazungumza hivi, ukaribu wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz bado upo. Yani Hamisa Mobetto kama kawaida yake achoki kurudia matapishi. Hilo hapo pia halichangii zaidi yeye kumruhusu mtoto yule. Angeweza pia akatae kumuishi, maana yeye hapo hajamuishi, lakini mtoto ameweza kumuishi baba yake. Pia vile vile Zari angefanya tu hivyo, ajidai kama mjinga, amruhusu Princess Tiffa, maana ni muelewa yule sasa hivi. Mtoto kama anaweza kujipaka makeup, kujiremba, kuimba, anaweza kusimama in front of camera, anaweza kudansi, tena ana dance kabisa kama baba yake, like father like daughter. Vipi angeshindwa kumuishi babake? Asingeshindwa kabisa. Hivyo angemruhusu tu mtoto yule amuishi babake, japo tu baba feel kitu fulani hivi, maana inaonekana kabisa kuna ubaguzi kwa namna moja ama nyingine. Maana mkaka Diamond Platnumz aliweza kumuishi kinomanoma Tiffa ile siku yake ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto yule pale ambaye ni firstborn wake kabisa, akaweza kumuishi kinomanoma mtoto Tiffa, akampa hongera sana ya siku yake, akamwombea maisha marefu na akaonyesha jinsi gani anampenda mtoto wake wa kike wa kipekee. Lakini kwa nini yeye ameshindwa kuacha yoyote yake pembeni, chuki na nini, amruhusu mtoto wake wa kike amuishi babake? Maana najua anatamani na anampenda sana babake Tiffa, lakini ndio imekuwa hivyo. Hajawahi hata siku moja kuongea kitu chochote kibaya kuhusiana na baba yake, na pia Nilani vile vile hajawahi. Vipi, kwa nini anawapa watoto distance na kuwajengea chuki ndani yao ambayo haistahili kabisa, na kisheria na kihaki ambazo watoto wanatakiwa kupata ameweza kuwanyima kinomanoma. Uzuri wa mdada Zari the Boss Lady sasa uko wapi? Kama ameshindwa kuuonyesha sasa hivi, atauonyesha lini?
Lini? Ama anasubiri the last say ya Diamondplatnum ndo ajidai, oh jamani, design fulani hivi kama watoto wanampenda sana baba na vitu vingine kama vile. Nini hasa ambacho anasubiri? Na ni sahihi analea watoto wote kwa haki ama anazingua? Maana wale watatu huwa anawapa uhuru wote, kwa nini asiwape na hawa hapa uhuru wote, kama ni kwa kumzungumzia dadi na vitu vingine kama vile kuchati pia vile vile, kwa sababu amewanyima kabisa kutokuwasiliana na Diamondplatnum. Ndio maana Diamondplatnum akafunga akasema sasa hivi jamani, mapenzi haya yamemfanya amepata vita sana mpaka kwa watoto wake, anaishia tu kuwa like Insta, tena Insta kwenyewe sio kwenye akaunti za watoto, za watu wengine, yani wakupostiwa na watu wengine. Hii inakuwa si vizuri. Na uzuri wa mdada Zari the Boss Lady, kama unapotea heshima ile ambayo anapewa na watu wengi, muonekano wake, jinsi ambavyo anasifika kuwa na doko, spend more money, unakuwa kama unaonekana kama is nothing, maana anashindwa kujiheshimu na pia vile vile anawanyima watoto haki kwa namna moja ama nyingine. Funguka zungumzia ile hapa ambalo nimekudondoshea la mdada Zari the Boss Lady kuwapiga watoto wake marufuku kabisa kutokumtakia baba yao mzazi ongera ya siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe kudondosha story hii bado hawajamuishi lolote, licha ya kwamba Daylan yeye ameweza kumuishi babake kinomanoma, ukiachilia mbali kinachoendelea kutokuwa karibu na baba, lakini bado ameonyesha upendo wake. Kwa nini Zari anafanya hivyo? Wewe unahisi anafanya kitu poa ama amezingua? Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa ume sound good good, and tomorrow is the day I will be there because of you. Bye bye.